Kipindi cha hashtag kila siku za Jumanne saa 11 kamili za jioni mpaka hapo saa 12 za jioni. Jina langu ni Isa Nguchuke, nipo na Alhabib Ali Mapande. Karibu.
Karibu sana mtazamaji katika kipindi cha hashtag. Kama ilivyo kawaida ya kipindi hiki, huwa kinakujia kila inapofika siku ya Jumanne, mida ni saa 11 kamili za jioni, na tukiwa tunakuletea taarifa mbalimbali kutoka katika mitandao ya kijamii ambazo zimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Huwa tunakuja kuzizungumza hapa na kuzileta kwako, kisha tunazichambua kwa undani zaidi taarifa hizo kisha
Jadili.
tunaziletea, tunajadili na kuletea takwimu mbalimbali katika taarifa hizo. Karibu sana mtazamaji kuanzia sasa mpaka pale tutapofikia tamati.
Ulimi hauna mfupa au mfupa una ulimi.
Ulimi hauna mfupa. Ulimi hauna mfupa.
Kwa bahati mbaya tukuombe radhi, pia leo hatutokuwa na swali lako katika mitandao ya kijamii, lakini tunakuahidi wiki ijayo tutakuwa tunalo hilo swali. Na moja kwa moja tunaenda katika story ambayo iliyochapishwa katika mitandao mingi sana ya kijamii iliyohusiana na boti mpya ambayo ilikuwa wanasema ni boti kwa ajili ya uokozi wa matibabu Ziwa Victoria. Tanzania lipo, Kenya kidogo, Kenya lipo kweli.
Kenya kidogo. Lipo. Kenya lipo.
Na huu mkondo wa mto Nile pia unatoka katika Ziwa Victoria. Ndio maana baadhi ya watu ambao wanaishi katika nchi ambazo kuna mto Nile, kuna baadhi ya samaki zinapatikana kule, kwa mfano kama sato. Ukiwaambia hawa watu wa Sudani kule sato wanao wanaendaenda sana.
Oh, kumbe. Sawa.
Sawa, boti mpya ya uokozi na matibabu ambayo imezinduliwa katika Ziwa Victoria. Serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi imezindua boti ya kisasa ya uokozi ya matibabu kwa ajili ya kutoa huduma kwa wakazi wa maeneo ya Ziwa Victoria. Boti hiyo imejaribiwa kati ya jiji la Mwanza na kisiwa cha Ukerewe baada ya kushushwa majini katika bandari ya Mwanza Kusini. Nahodha Grayson Marwa aliendesha boti hiyo wakati wa majaribio, huku shirika la TASAC likifanya ukaguzi kuhakiki ubora wake. Mradi huu unalenga kusaidia wavuvi na wakazi wa visiwa wanaokumbwa na dharura majini kwa kuwapatia huduma za haraka na kuokoa maisha yao.
Maisha.
Sawa.
Sawa sawa. Hiyo ni boti mpya ya uokozi, ambulance.
Boti mpya na tutaiona hapo kama mukhrij ataweza kutuwekea ambulance ya majini.
Ambulance ya majini.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea au ajali ambazo zimekuwa ile pale. Ukiangalia imekaa kama vile kawaida, lakini hata kasi yake pia ni tofauti na kasi ya boti zingine. Kumekuwa na tatizo katika Ziwa Victoria kutokana na tuseme ukame au tuseme kutokuwepo baadhi ya, wazungu wanasema inadequate, yani kutokupatikana baadhi ya vitu. Kwa mfano kama hivyo boti za uokozi, kwa mfano kumekuwa kuna ajali zinazotokea katika maji, watu wamekuwa wakipoteza maisha wengi sana. Ulipata bahati kushuhudia ile ajali ya kule Mwanza ule Ukerewe?
Nilipata kuishuhudia ile.
Ilikuwa ni ajali ambayo kama yani unahisi kabisa kama huelewi utaratibu au huelewi uchumi wa Tanzania, hali ya kimaisha jinsi ilivyo, unaweza ukasema kwamba ni uzembe wa watu au labda unaweza kusema serikali ilizembea, lakini mambo mengine yanatokana na uchumi pia wa nchi. Yaani kuna vitu vingine ambavyo serikali huwa inakuwa mkono wake umefika mwisho, yani haiwezi kusogeza zaidi ya hapo mpaka ifanye jitihada zingine, ndio hivyo, mpaka itakopa, itafanya nini.
Na hata ukitazama ile ajali ni ajali ambayo haikusema kwamba kutokea ilikuwa mbali na nchi kavu. Yaani ikisimama nchi kavu unaona kabisa we meli ile pale inazama.
Kabisa ilikuwa ni karibu sana, ilikuwa ni karibu sana. Miongoni mwa watu ambao walipoteza maisha ni bwana mmoja ambaye nikikupa story yake utashangaa. Ndio maana wanasema Mungu aga anakadiria maisha alafu na umri wenyewe wewe huwezi kujua jinsi ulivyo. Yaani hujui kesho utakuwaje. Unajua leo papo unaweza ukawa milionea, Ali Mapande. Tukaondoka kwa Mapande, yani kituo kinaitwa kwa jina lako. Lakini huchukui muda unafariki. Sasa huyu bwana yeye kwake Ukerewe alipata bahati ya eneo lake kukodishwa na moja kati ya mitandao hii ya simu. Kwa hiyo huwa wanakodisha eneo. Kwa walivyokodisha eneo lake wakawa wanampatia fedha kila mwisho wa mwezi. Pesa nyingi sana. Watoto wake wakabadilika maisha, badala ya kusoma Asante Mkapa hizo wanasema, wakaanza kubadilika. Mimi nakumbuka mara ya mwisho watoto wake walikuwa wamewapeleka kwenda kuwasajili St Mary's. Wakaanza kusoma somo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili yule bwana ndo anafariki dunia. Kwa hiyo unaweza ukaimagine sasa jinsi ambavyo ajali ile iliathiri watu wengi sana, wengi sana. Na kuna baadhi ya watu wanasema yani sisi tuko tumekaa hapa tunaona wenzetu wale pale wanaondoka, wanaondoka.
Wanakufa kabisa. Lakini kulingana na hiki na hii ambulance kwangu mimi naona kidogo itarahisisha uokozi. Kwa maana kama ajali ilitokea wakati ule na ilikuwa ni karibu kabisa na nchi kavu, kwa sasa kuwa na ambulance hiyo nadhani itaokoa maisha ya watu.
Okay. Inaweza ikasaidia, lakini pia kitu kingine mi naona utoaji wa taarifa mapema miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikashajiisha sana upatikanaji wa taarifa mapema. Kwa sababu gani? Saa nyingine boti inaweza kuwa labda imezama au imepata ajali au imepata hitilafu katikati ya maji, taarifa lakini ikachelewa kufika. Huenda labda hii boti kwa sababu ya kasi yake kupiga ile doria ikawa labda imefika kwa wakati, au labda ikaenda kufanya matibabu kwa wale watu ambao wapo katika ile hali mbaya zaidi. Kwa hiyo muda mwingine vitu kama hivi vinakuwaga vinasaidia sana, vinasaidia kwa hali kubwa sana.
Sasa sasa tuende tukatazame takwimu.
Sawa.
Takwimu ambayo inasema tafiti kutoka jarida la BMJ Open. BMJ Open. Inasema kwamba ya kwanza inasema kwamba BMJ Open inabainisha kuwa vifo vya maji katika jamii za wavuvi wa Ziwa Victoria ni changamoto kubwa kwa afya ya umma na ustawi wa kiuchumi wa wananchi. Kiwango cha vifo kilichokadiriwa ni 217 kwa kila 100,000 kwa mwaka, yani 217 kwa kila 100,000 kwa mwaka, ambacho ni cha juu ukilinganisha na vifo vinavyosababishwa na magonjwa kama malaria, kifua, TB, kifua kikuu ambao ni TB na ukimwi. Yani kiwango cha vifo vya majini imekuwa ni kikubwa kuliko maradhi.
Ni kikubwa kuliko nanili, kuliko mara.
Hiki kiwango cha vifo hapo nasema utafiti uliripoti kuwa vifo 217 kwa kila watu 100,000 kwa mwaka. Yaani miongoni mwa watu 100,000 kwa mwaka 217 wanakufa maji kila mwaka, ambapo ilikadiriwa kuwa kati ya 111 na 425 katika jamii za wavuvi 8 zilizochunguzwa.
Au ni kubwa sana.
Ukiangazia kipindi cha Septemba 2017 hadi Februari 2018.
2018.
Profaili ya waathiriwa. Waathiriwa 86 walifichuliwa. Kati yao asilimia 81 ni wavuvi wanaume wenye umri kati ya 18 mpaka 40, ambao ni vijana hao.
Miaka 18. Watu wanaanza maisha mapema.
Ni watu ambao yani ni nguvu kazi ya taifa.
Nguvu kazi.
Waathiriwa 86 waliofichuliwa ni asilimia 81 wavuvi wanaume. Pia watoto 9 umri chini ya umri wa miaka 10, yani watoto 9 walizama wakiogelea wakicheza kando ya ziwa. Hapo tunarudi kwenye uangalizi wa wazazi pia.
Kwenye uangalizi wa wazazi.
Kama mtoto wa miaka 9 anaogelea, sijui mtu wa Mwanza utanisaidia hii kitu.
Ndugu yangu mimi kuoga sijui.
Niliambiwa kwamba mimi nishaoga katika maji ya bahari ya Hindi, mimi mtu wa pwani, mzaliwa wa pwani. Nishaoga katika maji ya bahari ya Hindi. Nikaambiwa umeona haya maji, uzito wa haya maji ukiogelea, ukienda katika maji baridi, maji ya ziwani ni mara mbili yake.
Wanavyosema ni mimi mambo hayo siyajui sana, lakini wanavyosema ni kwamba wanasema maji ya Ziwa Victoria au maji, mara nyingi watu wanapenda kuita maji matamu kwa sababu hayana chumvi.
Wewe mtu wa Mwanza.
Ni mazito wanasema.
Mimi niliambiwa bwana uzito wake.
Mazito. Na utofauti wake ni tofauti, hata wanasema tofauti yake kubwa ipo hata kwenye maji ya bahari na maji haya ni kwamba ukizama baharini unawahi kutoka kuliko huku. Sasa sijui kama ni maneno ya kweli au vipi.
Kuna muhaya mmoja Sasa Mhaya mmoja alikuwa anaogelea, tulikuwa tunaogelea naye, tulienda hapa Coco Beach, tulikuwa tumeenda tukasema leo ngoja tukaoge. Akawa amesimama hivi, sisi tumesimama nje, sisi waoga wengine wa maji, tumekaa nje tupo na tunaangalia maji, akawa anaoga nenda mbali. Nikaambia, umeona yule? Yule Mhaya yule, kwao kule anaoga maji ya ziwa tu. Kwa maana yani yale maji ya ziwa ni mazito zaidi, yani uzito wake tofauti na maji ya huku baharini. Kwa akija huku anaona kwamba ni mepesi kwake. Akasema ndio maana akaja kuuliza wewe Msukuma, unajua Wasukuma na haya kidogo mnarandana.
Hatari. Mimi sio Msukuma. Sawa, tuna video hapa ya mkuu wa mkoa wa Mwanza akielezea mkakati na kazi halisi ya boti hii, na ametoa ahadi akisema kwamba hii ni wanasema phase 1, yani ni hatua ya kwanza, lakini kuna hatua nyingine ambazo zitakuja boti zingine.
Hatua ya kwanza.
Twende tukamsikiliza.
Sasa lakini pia kuna hata mashine za kushtua mioyo, kama moyo unasizi kufanya kazi, ziko zile mashine zote ziko katika boti, na hii ni awamu ya kwanza ya boti. Tunatarajia kupokea awamu nyingine. Kwa hiyo wananchi watakapoona maboti haya yamebebwa kwenye magari, kwa sababu sisi tumeamua kushushia kule bandari ya Mtwara kiusalama, halafu tunasafirisha kutoka Mtwara kuja Mwanza. Kwa hiyo leo mwali ameingia wapi? Ziwani, na ameanza kazi zake. Kwa hiyo mamlaka husika zitoe mawasiliano kwa umma, kwa sababu moja kati ya component ya huu mradi ni kuwaelimisha watu wanaoishi kando kando ya ziwa wajue facilities, wajue umuhimu, wajue namna ya kushirikiana na serikali katika kutoa taarifa, lakini pia kushiriki katika uokozi inapojitokeza ajali.
Hapo umemsikia.
Sikia.
Pia miongoni mwa faida za hizo ni katika kushirikiana. Yaani kama hiyo boti ina maana itakapoanza kufanya kazi, na Mwenyezi Mungu apishie mbali, lakini kama ikitokea imetokea dhoruba yoyote au tatizo lolote, ile inakuwa ni rahisi sana kwenda kutokana na kasi yake kupeleka taarifa, lakini pia kutibu mapema sana, kwa sababu ile pale sio kwamba ni hospitali, ile pale ni emergency instrument wanasema, yani ni kitu cha dharura, yani papa ni kama vile ambulance.
Emergency.
Tunamtoa mgonjwa, tunamtoa hapa, tunampeleka sehemu fulani, na maana hapa njiani lazima awe anapata kidogo ile huduma ya kwanza.
Huduma ya kwanza.
Kwa hiyo inasaidia sana.
Sawa. Tuende kwenye swali nyingine.
Tuende kwenye story nyingine. Sawa, story nyingine bana ni ya moto, ajali ya moto ambayo iliyotokea manispaa ya Tabora, ambapo anasema moto mkubwa uliteketeza maduka matano usiku wa manane katika eneo la Salmini, kata ya Chemchem, manispaa ya Tabora, ukihusisha bidhaa kama nguo, vifaa vya saluni na chakula.
Bidhaa kama nguo.
Meja Hassan Mande, afisa wa jeshi la zimamoto Tabora, alisema moto ule umezimwa huku frame 5 za maduka zikiteketea. Vifumbo kama matorori, masufuria na majiko ya kupikia vilipatikana eneo hilo. Uchunguzi unafanyika ili kubaini chanzo, na amewaomba wananchi kutoa taarifa mapema pindi maafa yanapotokea.
Hapa tu.
Miongoni mwa tatizo Ali Mapande ambalo linatukuta sisi wananchi wa Tanzania ni katika utoaji wa taarifa na hatua kuchukuliwa. Miongoni mwa sababu pia ambazo huwa wanazisema jeshi la zimamoto ni kwamba maeneo ya wakaazi, jiografia jinsi ilivyokaa. Yaani sehemu kwa mfano kama Mbagala hivi, ndugu yangu, ikitokea nyumba imeungua moto, Mwenyezi Mungu apishe mbali, inawawia sana hao mabwana kwenda kufanya zile hatua za haraka, kwa sababu zile nyumba
Zimebanana.
yani hakuna mtaani. Sababu sisi tumpe lawama.
Lakini pia si kwamba hiyo nyumba kubanana vyote ni mbali. Kuna wakati unakuta limetokea tatizo sehemu fulani, kitu cha kwanza ambacho watu wanakimbilia ni kwenda kuangalia ndani kuna nini, kuiba, wizi. Hiyo pia ni hiyo pia mimi nilishuhudia, ilikuwa si ajali ya moto, lakini ilikuwa ni ajali kule maeneo ya kwetu Mbagala kule, ajali ya gari.
Umenikumbusha. Ilikuwa ajali ya gari au?
Gari yule ilikuwa ni walikuwa ni Wavulana niseme lika letu walikuwa wanaendesha gari wakamgonga bodaboda. Kitu cha kwanza ambacho kilifanywa na wale bodaboda wenzie ni kutaka kwenda kuiba mule na kumpiga yule dereva alomgonga bodaboda.
Alomgonga bodaboda
Wakati ilikuwa mwenzao pia huko anaumia, ilitakiwa ni kitu cha kwanza kumchukua yule mwenzao kumpeleka kumwaisha hospitali kumpa huduma ya kwanza.
mwenzao pia.
Lakini cha kwanza yani mule waliingia mule wakachukua simu sijui nini, wakachukua vitu, wakataka kumbonda na mara anataka kumpiga dereva. Yani ndio tunavyoishi hivyo.
Mimi nimewahi kushuhudia dereva mmoja wa gari la soda alimgonga mtoto. Kwa hiyo watu badala ya kwenda kumchukua mtoto nakumbuka kabisa.
Wakakimbilia wakataka
Unajua mtaa ambao mimi nimekulia ni watu wanasema mikoani hakuna wahuni, lakini mikoani wahuni wapo. Mimi mtaa nilokulia ni mtaa mmoja pale Mwanza unaitwa Nera. Unajua wilaya ya Nyamagana ni wilaya fulani ambayo imechangamka sana, niseme kama vile Ilala hivi au useme au Temeke hivi, yani wilaya imechangamka changamka sana.
Ilala yani. Temeke.
Sasa mtaa nilokulia unaitwa Nera. Ni mtaa fulani ambao una fujo sana na ni mtaa ambao kwa bahati mbaya zaidi upo karibu na manispaa ya jiji na upo karibu ya hospitali ya mkoa. Kuna jamaa mmoja nilimsikia alisema kwamba hivi, yani hapa kijana hapa akileta shida, vijana hapa wameshakubuhu. Kwa sababu gani? Akileta shida anapelekwa manispaa, akiumia anapelekwa hospitali ya mkoa. Kwa hiyo sasa yule jamaa aligonga mtoto. Yaani ule mtaa siku yote walikunywa soda. Mimi mwenyewe nakumbuka siku nilikunywa soda mbili. Sikumbuki nilizipata vipi zile soda, lakini kuna moja kati ya jamaa zangu naye alikuwa ni mtu ambaye anajihusisha sana na mambo hayo, alikuwa anajihusisha na masuala ya mabangi, madawa ya kulevya sana. Nilishangaa tu kaja nyumbani huyo na kreti la soda.
Hujui soda zimetoka wapi?
Mimi kanywa.
Ukanywa. Basi
Kwa hiyo ni kweli sana watu badala ya kwenda kufuata la muhimu.
yani kitu cha kwanza mtu anaingia kwanza mule kama vile ni duka, ataangalia huku na nini, yani anakiwala hivi.
Sahihi.
Mwisho wa siku sasa si kwamba atasababisha kuzidi kuungua kwa eneo la tukio, bali pia anajitafutia matatizo yeye mwenyewe.
Na pia miongoni mwa vitu vingine ambavyo ni muhimu zaidi ni mafunzo ya uzimaji wa moto, kwa sababu wanatoa bure.
Moto. Wanasema kwamba ajali haina kinga, lakini pia kuna wakati
Yani ni vitu ambavyo vinatolewa bure, yani havihitaji gharama. Yani ni nyie tu kwenda kuwaona jeshi la zimamoto, kuongea nao, wapange utaratibu waje. Sidhani kama wanakataa. Yani sidhani kama mkienda kuwafuata mkabana sisi kijiji fulani au mtaa fulani tunataka kozi daura.
dawa mumtaz
Kozi fupi ya kuzima moto. Kwa sababu unajua muda mwingine sio lazima paka kutumia zile fire extinguisher katika kuzima moto. Kuna namna nyingi, kuna maji, si kuna mchanga.
kabisa.
Sema sasa hapo inategemeana na moto wenyewe. Yaani ukimpata mtaalamu wa zima moto atakupa zile. Tukimpata Majaliwa.
Sawa sawa.
Majaliwa si yuko wapi sasa hivi? Naona sasa hivi atakuwa anafanya kazi nzuri sana kwenye jeshi la zima moto.
Sawa.
Miongoni mwa maoni ya wadau, huyu anaitwa Peace Boy anasema msimu wa moto ukianzaga huwa ni nchi nzima na ina dumu zaidi ya mwezi.
Maoni ya wadau.
Sijui ni pepo gani hiyo. Sawa.
Mwingine anasema Sharifa Hamidi anasema ni vizuri wananchi wawe na tahadhari sana, sababu matokeo ya hizi ajali ni hasara kubwa. Pole kwa waliokutwa na maafa haya. Tahadhari tumesema hapo mwanzo kwamba tahadhari ni muhimu sana.
Kabisa. Sawa. Mapande bana, kuna takwimu hapa ambayo ilitolewa na IPP Media, yenyewe inazungumziana na
Matukio ya vifo 2023-24. Wanasema kwamba kwa mwaka 2023 jeshi la zimamoto lilirekodi matukio 1925 ya moto na vifo 38 pamoja na majeruhi 146. Haya yaliongezeka kutoka 32 vifo na majeruhi na 66 majeruhi mwaka 2022. Kwa maana mwaka 2023 matukio ambayo jeshi la zimamoto lilichukua matukio 1925 ya moto, ambapo kwenye hayo matukio 1925 kulikuwa na vifo 38 pamoja na majeruhi 146.
Sawa.
Haya pia iliongezeka kutoka vifo 32 ambavyo na majeruhi 66 ambayo ilikuwa ni mwaka 2022.
Okay.
Si kwamba ilipungua, yani yaliongezeka badala ya kupungua.
Yaliongezeka 66.
Lakini pia anasema kufikia Juni 2024 mbinu za kuchunguza maafa, yani The Guardian, zilibainisha changamoto kubwa katika jiji la Dar es Salaam kutokana na makazi yasiyopangwa. Kwenye matukio ya moto aliyoyasukuma polisi na mawaziri kupeleka mfumo mpya wa upigaji moto Yani loan ya dola milioni 100 hapa, si moja.
Milioni 1. Milioni 100.
Sawa. Hizo ni takwimu.
Unajua athari ya moto ni kubwa sana. Mimi nimewahi kushuhudia tukio la moto ambalo lilitokea shuleni. Nakumbuka tumefungua shule siku hiyo moto ukaungua, kwa hiyo tukapata likizo. Serious, wallahi sikudanganya. Yaani nimeripoti siku hiyo shule pap, nimefika alfajiri yake bweni la watoto wa kike likawaka moto. Likawaka moto tena nakumbuka mpaka kama sikosei alikuja waziri mkuu wa kipindi cha Mheshimiwa Kikwete.
Mizengo Pinda.
Nadhani alikuja Mizengo Pinda, alikuja shuleni.
Mizengo Pinda.
Ilikuwa hiyo ajali imetokea moto sababu yalikuwa makubwa sana. Na pale unajua shule jinsi ilipo ile kule, ilikuwa shule iko mbali sana. Yaani shule iko mbali sana na center. Unajua hizi shule siku hizi zinazotengenezwa, kwa mfano kama labda unaona kama Ibn Jazari sijui labda sio shule gani, sio Ibn nini nini, zipo mbali, unakuta shule iko Kigamboni huko ndani.
Ibn Jazari. Algebra.
Algebra. Kwa hiyo mpaka gari litoke hapa liende livuke liende ni mwendo sana. Sasa na ile shule ambayo mimi nilikuwa nasoma ilikuwa mbali sana. Kwa hiyo wavulana ndo tulitumika kama zimamoto. Tukaanza kujaribu kuingia kuvunja geti, kutoa baadhi ya vitu vya wanawake. Maana wanawake waga ni muda wao mwingi waga ni kulia.
Sawa.
Wamekaa pale, jamani mabegi yangu. Ingieni mchukue vitu vyenu, mnalia tena. Kwa hiyo athari inakuwa ni kubwa sana kuliko matarajio ambayo watu wengi waga wanakuwa wanayafikiria.
Unaona.
Tuone story nyingine
Stori nyingine bwana inasema kwamba
hii ya bwana.
ya Australia. Mahakama moja nchini Australia imemkuta mwanamke aitwaye Erin sijui kama nimepatia ile jina, Erin Patterson na hatia ya kuwaua wakwe zake kwa kuwalisha uyoga wenye sumu katika chakula chao cha mchana miaka 2 iliyopita. Imeelezwa kuwa siku ya tukio mwanamke huyo alipokea wageni ambao walikuwa wanne, wakiwemo wawili ambao ni wazazi wa mume wake, ni wakwe, huku hao wengine wawili wakiwa ni shangazi na mjomba wa mume, ambapo waliwalisha uyoga wenye sumu.
Sawa, tuendelee.
Wiki moja baada ya kujumuika na kula chakula hicho, watu watatu kati yao walikufa huku mtu wa nne akinusurika, ambapo baada ya vifo hivyo uchunguzi wa polisi ulianza na kupeleka Erin kushitakiwa kwa kuwapa wageni wake sumu kwa kukusudia, japo mwenyewe alikanusha kufanya makusudi, huku akisisitiza kuwa chakula hicho kiliwekwa sumu ya uyoga huwa hatari duniani kwa bahati mbaya. Erin Patterson na mume wake aitwaye Simon walikuwa wakiishi mbalimbali kwa muda mrefu na bado walikuwa kwenye ndoa. Singilio na nilio hiyo kesi.
Hiyo kesi tata hiyo.
Ila sasa hapo kuna mambo haya mawili. Jambo la kwanza, wanasema kwamba uyoga upo aina mbili. Uyoga upo aina mbili.
Ai.
Kuna uyoga ambao wenye sumu na uyoga hauna sumu.
Ambao hauna somo.
Sasa hapo labda kuna
Kwamba alifanya bahati mbaya.
labda alifanya bahati mbaya au alifanya makusudi. Kuna hayo mambo mawili. Na kama alifanya bahati mbaya, labda hakujua uyoga upo ulikuwa wenye sumu. Na kama alifanya makusudi, basi huyo
Miongoni mwa sehemu mwa ukanda ambao unakuwa una kesi nyingi za ajabu ni magharibi.
Na mtu cha kujiuliza zaidi, mkweo kafanya.
Kuna kesi za ajabu sana. Kuna kesi wako inaweza kuwa labda wako ndio wamesababisha hao wanakaa mbali, kwa sababu hapa mwisho kama wakati unasoma history, mwisho hapa history inasema Erin Patterson na mume wake aitwaye Simon walikuwa wakiishi mbalimbali kwa muda mrefu na bado walikuwa kwenye ndoa.
Walikuwa wakiishi mbalimbali kwa muda mrefu na bado walikuwa kwenye ndoa. Kwa maana wale wakwe
Sasa huku kuishi mbalimbali huku hapa inabidi tupigie mstari. Kwa nini walikuwa wanaishi mbalimbali? Labda wako walishiriki katika kuishi mbalimbali. Lakini almuhimu bana, hiyo kweli si kitu kizuri, ni kitu kibaya. Yaani ndio hivyo wanasema mikasa ya dunia. Dunia bana ina mambo mengi.
Na mara nyingi sijui ni kwa nini, wala mimi sijaoa wala sijawahi kuexperience maisha ya wanawake.
Huwa hawaelewani. Sema sijaoa, sema bado hujaoa, sio sema bado sijaoa.
Mimi sijaoa. Mimi sijaoa.
Utaoa.
Bado sijaoa, ila nitaoa na niko karibu kuoa inshallah.
Inshallah. Allah akufanyie nyepesi.
Basi sijaoa Na sijawahi ku experience maisha ya wanawake, lakini ukiangalia asilimia kubwa watu ambao wenye visasi na visasi vya ajabu ni wanawake.
Kuna bwana mmoja nakumbuka, kama umeshawahi kushiriki hizi jai au watu wa jai, mimi nishawahi kushiriki sana wakati nipo Mwanza, nilikuwa tunaenda mnafanya usafi, sio mnagawa chakula kwa wagonjwa. Kuna bwana mmoja alikuwa anapenda kutupa fikra, yani baada ya kufanya zile kazi zote zile activities, mnatoka mnakusanyika, wanasema shura, alafu nyie mnachangishana pale pesa, kama kuna 200 kuna 1000 mnachanga, hizo pesa ndo zinakusanywa ili kusudi mwende mkanunue kama ni vyakula na vitu vingine. Sasa wakati ule pale huwa kuna kalima inatoka. Kwa hiyo mmoja kati yenu anatoa kalima. Bwana mmoja yeye akasema kwamba kuna baadhi ya makabila wanawake, yani ukimwoa mwanamke kutoka katika hilo kabila unatakiwa ukikosana naye hakikisha umemwomba msamaha kabla mjalala, kwa sababu unaweza ukaamka asubuhi una maua. Unatakiwa kuwa makini. Yaani unatakiwa kuomba msamaha kabla hujalala. Na hiyo inategemea tuna makabila. Unajua kuna makabila mengine watu wanakuwa na makabila wanakuwa na hasira. Kwa mfano kama Wahehe asili yao ni watu wenye hasira.
Mimi huwa si yani kuna kitu ambacho mimi huwa sikifuatilii sana wala sikitilii maanani sana. Tabia na ukabila.
Tabia na makabila vinaendana.
Sijawahi kutilia maanani sana, yani kusema bwana kabila fulani bwana.
Haujawahi kufuatilia? Yaani wewe si unajua katika hili swala unajua tuna
Mimi huwa na tabia ya mtu, mimi nasema tabia, kuna kauli moja huwa naisema mama yangu, tabia ya mtu unatoka nao tumboni kwa mama yake.
miongoni mwa vitu ambavyo vilichochea au vilichagiza baadhi ya makabila kukataa kuolewa na makabila mengine ni kutokana na tabia tofauti tofauti ambazo zimezoeleka, ima ziwe za kitamaduni au labda ziwe ni asili tu ya watu yani. Yaani watu wenyewe ndio walivyo, ni kwa mfano labda ni wakali, wakorofi. Kwa mfano unakumbuka kama ushawahi kupitia pitia katika kurasa hizi au katika mitandao, kuna kabila moja ambalo lipo nadhani kama sio Mali, nimesahau, lakini ni nchi hizi za Afrika Magharibi. Wale watu wenyewe huwa wanafanya mazoezi, wanafanya shindano la wanaume kuwa na vitambi. Wanakunywa damu ile ambayo imeganda, alafu wanakunywa maziwa ya mgando nadhani na nyama mbichi, kitu kama hicho, kwa muda wa miezi kadhaa. Mwanaume ambaye atakuwa na kitambi kuliko wengine, yeye ndo ambaye atachukua mtoto wa nanili, mtoto wa mtemi wa pale. Mtemi mimi nimechukulia Wasukuma, maana Wasukuma ndio wanasema mtemi ndio kiongozi. Lakini tuseme kama chifu, binti yake ndo atolewa na mwanaume mwenye kitambi. Sasa unaona tamaduni kama hizo. Kwa hiyo baadhi ya makabila wenyewe walichukua ule mtazamo wa makabila tofauti kutokana na tamaduni zao na tabia zao, kuzuia au kuweka mpaka baina ya vijana wa kabila hilo na mabinti wa kabila lao, au vijana wa kabila lao na mabinti wa kabila hilo lingine.
Hebu subiri nikuulize maswali, labda unajua labda tabia za makabila. Nakuuliza makabila haya madi upate kunipa experience ya makabila haya, labda mimi naweza nikaa na tabia kati ya hizo.
Sawa. Sawa, lakini Wanyamwezi wana wewe unataka kunipeleka kubaya.
Wanyamwezi wana tabia gani? Hata nzuri sasa sio lazima kuzitaja eti labda.
Hawa Wanyamwezi ni wachakalikaji sana. Wachakalikaji ni mafighters sana. Mimi nimeona watu wengi sana ambao ni Wanyamwezi ni wapiganaji sana katika maisha. Kuna makabila mengine ambao sio Wanyamwezi ni wavivu. Yaani sio wachapakazi. Yaani ile ni asili ya kabila. Unajua kuna vitu vingine ni asili ya kabila, usimlaumu mtu wewe.
Watu wa Tanga, watu wa Tanga.
Watu wa Tanga kabila gani? Maana watu wa Tanga kuna Wasambaa, kuna Wadigo.
Wabondei, Wadigo, Wabondei.
Unamaanisha kabila gani? Wabondei mimi sijawahi kuishi nao.
Okay, sawa. Nitakuja kumuelezea vizuri Ayubu Mgema.
Sawa, he. Maoni ya wadau. Kuna huyu anaitwa Masudi Juma Tatai anasema huyu hadi shetani atakuwa akamshangaa kwa hiyo tukio alilofanya, maana amefanya tukio kubwa sana.
Huyu anaitwa Frank anasema du, tuwe makini na wako zetu jamani. Wako zetu tunao makini sana.
Kwamba ukienda kuanzisha unatakiwa makini.
Sana.
Mimi nakwambia hali, unajua hili swala linaweza kuwa linaonekana basi tukawa tunazungumza likawa linaonekana la kawaida, lakini kuna vitu vimefikia mpaka hatua mpaka matusi mpaka chuki imekuwa imetengenezwa kati ya makabila na makabila. Yaani mtu kupata wakwe wa aina fulani anaona haiwezekani. Sio kwa sababu labda yeye, yani ni kutokana na tabia zile ambazo kizazi na kizazi zimekuwa zikijengeka kwamba watu fulani labda wana roho mbaya.
Hivyo, lakini dunia inaenda inabadilika. Unaona?
Kabisa.
Si zamani ndio unasoma chini ya miti. Sasa hivi watu wanasoma kwenye mitandao.
Yeah.
Kwa hata tamaduni
Anasoma chini ya miti, akidondoka nyoka mapumziko. Kinyesha mvua likizo.
intercustom zile zinachangia watu kubadilika tabia. Leo hii sisi tunavaa nini? Suruali na shati.
Suruali.
Zamani tulikuwa tunavaa ngozi. Kwa hiyo mambo yanabadilika. Sawa bana, kuna video ambayo ili trend, tuna kawaida kuleta video ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti. Kuna video ambayo imetrend katika imepata viewers wengi na ina likes nyingi sana katika ukurasa wetu wa Instagram wa Africa TV2 ambayo ilipostiwa. Ni clip ambayo imetoka katika kongamano la kidawa la Afrika Mashariki ambalo lilifanyika Juni 27 mpaka 29 katika viwanja vya Mirongo pale Mwanza.
Afrika Mashariki na 9.
Alikuwepo Sheikh Hassan Ahmed, ambao kuna clip hii imepata likes nyingi sana, ukiangalia huko utaiona. Twende tukaitazame, tumsikize Sheikh, alafu tukaporudi hapa Mapande atakuwa na ujumbe wenu.
Jubao tena.
Ulimwengu ulivyofikia, watu kuchuma dhambi imekuwa ni rahisi kuliko watu kuchuma thawabu. Dhambi zimekuwa ni njia rahisi. Zamani ilikuwa huwezi kusengenya mpaka uende kwa mwenzako, au sio? Muwe na kikao, mukae pale, mtasengenya. Leo unasengenya ukiwa kitandani kwenye simu yako. We umelala kitandani, piga ubwabwa wako, umeshiba na simu yako pale pale, waanza kusengenya na mtu, pengine unaisengenya naye yuko Canada, we uko hapa na unasengenya. Kwa hivyo dhambi imekuwa rahisi sana. Urongo mwingi, una simu yako, mtu akuuliza nishafika, we hata hujatoka nyumbani. Hii yote ni dhambi, kwa sababu hakuna eti ni urongo wa simu kuwa sio urongo. La, madamu waongea kitu ambacho sio cha kweli, basi ujue unasema urongo.
Kuchuma dhambi imekuwa rahisi kuliko kuchuma thawabu.
Leo hapo tunaweza tukakaa tu, Ali, yule jamaa yule bwana na kichwa kikubwa kama cha Isa.
Badala ya kuzungumza.
Na bando umepata mshahara wako, umeenda kununua bando mwenyewe, dhambi unaipata mwenyewe. Mtihani.
Mtihani mkubwa.
Wenyewe wanasema mpaka vidole. Unajua kuna moja kati ya aya kwenye Qur'ani inasema kwamba siku ya Kiyama kwenye sura Yasin. Unajua sura Yasin ni mashuhuri sana kwa Waislamu. Hata wale wa mtaani wale wanaijua.
Najua kupiga Yasini tatu tu mtizimike hapa.
Tulienda makaburini, shehe mmoja akatuambia tupige Yasin 28. Nikamsikia teja anasema huko, huyu shehe kachanganyikiwa, ninaondoka.
Akifikiria Yasini 28.
Yasin, yani Yasin unajua sio inaweza kuwa labda ni ndogo, lakini waga wanahesabu kwa zile mubin.
Wanasema
Zile mubin. Sasa zile mubin sikumbuki sana ziko ngapi, lakini zinaweza zikafika hata 7 au 10 hivi. Sasa Yasini ni sura ambayo ni ndefu sana. Uipiga mara 25.
Mimi nilisoma watano
Nyingi sana, nyingi sana.
nikasema, wakaniambia sisi tukuongeza au nikamwambia punguzeni.
Na hiyo watu wanakuwa muda mwingine wanafanya hivyo kutokana na experience labda ulipata. Kwa mfano hali wewe unaweza kabla ulikutwa na mtihani ukasema labda nisome labda Qul huwallahu mara 18, ikatokea labda swala lako likawa limesahilika wanasema. Kwa sababu wewe unaitoa hapo ndo unaifanya sasa kwa watu wengine. Sio iko hivyo. Inabidi muda mwingine tufuate mambo ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume ametuamrisha.
Kabisa.
Sasa nilikuwa nataka nikwambie kwamba insha Allah wiki ijayo tutakuwa tuna swali la wiki kama ambavyo leo tumelikosa, lakini wiki ijayo tutakuwa nalo, na kutakuwa kuna mabadiliko tofauti tofauti ya vipindi kwa watazamaji wetu wajiandae. Kutakuwa kuna taarifa ambazo zitakuja
Yote hayo tutakuzungumza kwenye Africa TV wiki hii.
ambayo itazungumzwa katika Africa TV wiki hii. Kwa watazamaji wa Africa TV2 wajiandae kutokana na taarifa hizo za muhimu sana kwao. Utakuwa na Ali Mapande na Muhammad Sultan Dose.
Na Muhammad Mdosi.
Sawa, kuna la mwisho?
Mimi sina. Naona tumalizie.
Una la mwisho? Sawa, mtazamaji wa Africa TV, jina langu ni Sanguchuke, nilikuwa na Ali Mapande katika kipindi cha hashtag. Mpaka siku nyingine, wa ila liqa.